Wa alaikum salam.
Kwanza hongereni.
Asante, tunashukuru.
Changamoto ziko vipi kuandaa kitu kama hichi ambacho mnakifanya leo?
Changamoto ni kubwa, changamoto ni kubwa kwa sababu ukiangalia wazazi ni wengi na kuwa control wazazi wote mpaka wakubaliane na kile unachokitaka wewe, kusema kweli ni jambo kubwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikisha.
Wanafunzi chuoni mna wangapi?
Wanafunzi tunao 70.
70. Wanawake na wanaume?
Wanawake na wanaume kwa jumla.
Process za kuandaa kitu kama hiki kinagharimu kiasi gani?
Kama shughuli hii ya leo imegharimu shilingi milioni 1.5.
Mna sponsor au I mean mna mtu ambaye anawapa hiyo pesa au ni wazazi wenyewe ama ni sponsor mtu ambaye anawadhamini?
Tulikadiriana kiwango na wazazi. Kwa hiyo ni wazazi wenyewe, ni michango ya wazazi ndio ambayo imewezesha jambo hili kufanyika.
Mfano akitokea sponsor akahitaji kuwasaidia, inagharimu kiasi gani au inachukua process gani mpaka hiyo kuafikiana naye kwa management au kuwasaidia hiyo kitu?
Sisi tunahitaji sponsor, tunahitaji sponsor kwa wingi tu kwa sababu hata mwalimu wetu anayefundisha pia hana udhamini. Tunahitaji udhamini aje kwa ajili ya kumdhamini mwalimu wetu, lakini pia vile vile adhamini pia na madrasa yetu kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha mdhamini yote ambaye anaweza kujitokeza akaja kudhamini madrasa yetu, tunamkaribisha. Hatuwezi tukampangia mdhamini kwamba adhamini kiasi gani, uwezo wake atakavyoweza tunamkaribisha.
Na kitu chingine labda, hivi mna ukaribu gani kati yenu nyinyi na wazazi? Wa kukutana labda au kuwa na ile mawasiliano kati ya wazazi ambao na watoto ambao mnawafundisha?
Sisi tuna makaribiano mazuri sana kwa sababu siku zote kiongozi unapokuwa na kauli nzuri kwa watu, watu wanakuitikia. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo na wazazi wetu, wanakubali na sisi tunakubali.
Unamshauri nini mzazi ambaye leo anakubali kumwona mwanawe yuko nyumbani asomi chuo amjui Mungu?
Ushauri wangu kwamba amlete mtoto madrasa, amlete mtoto madrasa asomeshwe, amjue Mungu wake, lakini pia afundishwe na tabia nzuri za kuishi na watu mtaani.
Neno moja kwa mtu anayekuangalia sasa hivi Muhajirina Islamia TV online, unamshauri nini?
Na ushauri kwamba wapakue app yetu, kwamba kila anayeangalia Muhajirina TV apakue app yetu, tunapatikana. Ukibonyeza tu pale Muhajirina TV unatupata moja kwa moja.
Basi sasa nashukuru.
Lakini cha kuongezea pia.